Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hechibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon. Oh, Chama!
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Mechi ya klabu bingwa barani Afrika imemalizika hapo jana katika nchi ya Zimbabwe, huku Simba wakitoka nyuma kwa goli 1-0, ambapo Perfect Chikwende, mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa nyota katika mchezo huo wa jana, akiwafungia FC Platinum goli 1-0 na mechi ikimalizika hivyo. Na hii ikiwa ni hatua ya awali, ikiwa ni mechi ya pili baada ya mechi ya kwanza ambapo Simba waliwatoa FC Plateau ya kule nchini Nigeria. Sasa Simba wana kazi kwa FC Platinum baada ya mechi ya kwanza Simba kufungwa goli 1-0 na wakiwa wamebakiwa na mechi ya marudiano ambayo itafanyika Januari 6 katika uwanja wa Taifa wa hapa jijini Dar es Salaam pale kwa Mkapa. Simba wana kazi ya kufanya ili kuhakikisha kwamba wanakwenda katika hatua inayofuata. Lakini hapa tumempata kocha wa klabu ya Simba Mbelgiji Sven Vandenbroeck. Yeye kwa upande wake hatuambie ni wapi hasa Simba walipokwama na ni nini matarajio yao baada ya kupoteza mchezo huo ugenini wakipigwa goli 1-0 dhidi ya FC Platinum ya nchini Zimbabwe.
Disappointed, a bit frustrated because we didn't have had to lose the game. I think we controlled the game, especially in the beginning, but we were missing some explosivity, the final touch to score a goal on a break. They could score one. 1-0 is not a drama, but it makes our life difficult, and we have to be careful in the second game. But we were missing that extra quality touch to take the game our side. The performance of the players, I think a few ones underneath their level, a few ones on their level. To go one by one, it's difficult in an interview. But I think as a team or as a few individuals, I think we could do better, play a better game to have a better performance. Because as I said, this game we didn't have to lose. We managed most of the time to control the game and to also create some chances. But yeah, just not enough quality to draw or to win. First of all, I wanted to have in midfield someone who goes more up and down than and not two holding midfielders, one who can make the bridge to the attack. And secondly, the striker we changed because I felt he was not strong enough to keep the ball or to create something. And Chris was giving a good image on training. So yeah, with the 1-0 down, I made the two changes immediately at halftime. Also, Erasto was injured on the muscle, so that helped me a bit in making the decision. I must say good. He was injured for 5-6 days, but he made a good performance, saved a good one in the second half, helped us on high balls, on corner kicks and free kicks. So yeah, with him, it was a good performance of Aishi. I think Bocco is important for us. One striker or two strikers, as a personality, as a captain. John is for sure important. Did we miss him? That's difficult to say, because I think we have players who can step up, but maybe with his power up front, yeah, it could have helped us. Yes, we stayed 2 days more in Harare, then we travel back, and quickly we have two more games, FA and League. Also two important games, one to go on in the cup, and second to keep the gap with Yanga at 2 points virtual. Two important games. I hope everyone gets a good rest, so we are fit again to play these two games in a short time.
Kocha wa Simba huyo akizungumza kwa lugha ya Kiingereza na amezungumza mambo mengi sana, lakini mimi nitagusia machache kwa sababu niko na wenzangu pia wataniongezea pale ambapo sijapasikia. Lakini kikubwa ambacho anakizungumza Sven ni kwamba anaamini hawakustahili kushindwa mechi ya leo wakitawala mchezo, I mean ya jana, lakini pia amegusia swala zima la yeye kuhitaji kiungo wa kupanda na kushuka kusaidia mashambulizi, sio tu holding midfielder. Lakini pia amezungumzia umuhimu wa John Bocco, amekosekana, lakini anaamini pia na quality zake na vingine vingi. Sasa wachambuzi mmemsikia, kuna yale ambayo nimeacha, hebu tuende nayo na tuanzie hapo.
Kwanza pia amempa credit ya Aishi Manula.
Yeah.
Ya, nafikiri hizi mechi za nyumbani na ugenini kuna moments tunasema uwanjani, kuna zile nyakati ambazo zinakuja kuamua katika dakika zote 180. Nafikiri save aliyoifanya Aishi Manula ya 1v1 inawezekana kwa jana isionekane kubwa sana, lakini maybe katika dakika zote 180, 90 za jana, 90 za marudiano, inaweza ikawa na maana kubwa sana kama ile mechi jana ingekuwa 2-2, kwa sababu ile tunasema ilikuwa ni clear cut chances ambayo ni unasema golikipa ana asilimia chache za kucheza kuliko mfungaji asilimia nyingi za kufunga.
Yeah.
Kwa Aishi alifanya kila kitu sahihi kwa sababu alitoka golini, kutoka golini maana yake anabana engo, lakini pia alijitanua maana yake kujifanya kuwa mkubwa zaidi na kufinya kumpa nafasi ndogo sana mfungaji.
Kubwa.
Kwa hiyo alifanya, yes, yeye alifanya kila kitu sahihi, kilichobaki ni kwa mmaliziaji tu kuweza kufunga.
Alikuwa Chikwende yule.
Nafikiri kama mmaliziaji angekuwa na ile finesse zaidi, kuchipu mpira au vipi, ule mpira ungekuwa goli. Lakini credit kwa Aishi. Unasema kwanza kwa golikipa fanya kila kitu sahihi, alafu mbakizie mfungaji.
Yeah.
Kama akikufunga fair play, unanyosha mikono juu kwamba mfungaji alikuwa hodari zaidi, kwa sababu mimi golikipa nimefanya kila kitu sahihi. Kwa hiyo kwa Aishi kwake ilikuwa positive, lakini kwa Chikwende ilikuwa ni negative kwa sababu goli lilikuwa kubwa, angeweza kuchagua kushoto au kulia zaidi, ama angeuchipu mpira angeweza kufunga goli. Kwa hiyo hilo pia ambayo Sven amegusia, lakini pia ameongea kuhusu striker, kwa nini alimbadilisha Kagere. Anaamini hakuwa strong sana, mipira ilikuwa kwake haikai, kwa hiyo akawa anaona lazima afanye mabadiliko kwa kuingia Chris Mugalu.
Yeah.
In short ni kwamba kitu ambacho mimi nilikiona kwa Simba walikuwa slow sana kwenye build up. Mpira ulikuwa umove haraka sana kutoka point moja kwenda nyingine. The ball has to move faster. Mpira lazima uende utembee haraka sana ili ufike kwenye safu ya ulinzi ya timu pinzani, kwa sababu Platinum walikuwa wakipoteza mpira hawalikuwa hawafanyi pressing, walikuwa na drop off. Kwa kama timu inaanguka chini kabisa na inarudi chini, kwa nyie ambao wenye mpira mnachotakiwa kufanya ni mpira lazima move fast.
Yeah.
Kwa hiyo tunasema mpira kutembea haraka sana, lakini pia kuwe na rotation, wachezaji wana rotate sana ili kufungua space. Nafikiri safu ya kiungo ya Platinum walikuwa comfortable kwa sababu kuanzia Miquissone, Dilunga, Chama, hakuna mtu ambaye alikuwa tunasema run ahead of the ball, yani kimbia zaidi, tunasema break line, kimbia zaidi mpaka kwa center forward wako au nyuma ya safu ya kiungo ya Platinum. Lakini Chama, Miquissone, Dilunga wote walikuwa wanataka mpira mguuni. Kwa kama wewe ukiwa kiungo wa Platinum unamuona Chama mbele yako, unamuona Miquissone mbele yako, unamuona Dilunga mbele yako. Kwa hiyo inakuwa very easy. Lakini kama kungekuwa hata na mmoja wapo ambaye anakimbia nyuma ya safu ya kiungo wa Platinum, ingeweza labda kuwapa option Mkude ama Mzamiru ambaye aliingia ama Erasto kipindi cha kwanza, kuwa na passing lane nyingi, kuwa na option nyingi ya kupiga pasi.
Yeah.
Lakini kama wote mnakuja kwenye mpira, tunaweza tukacheza hata siku mbili mfululizo, kwa sababu mimi ninakuona mbele yangu, na ndio maana walikuwa wanawagonga wanachukua mpira, wanawagonga wanachukua mpira. Lakini kama unakimbia nyuma yangu, unaenda kabisa mpaka kwenye penalty box, ungeweza kuuliza maswali, kwa sababu hata Kagere ambaye kocha asema kuwa strong enough na hata Mugalu alivyoingia, wote wamejikabidhisha kwa masenta baki wawili wa Platinum. Kwa hiyo 2v1 unajua hata hesabu ya kawaida.
Yeah.
Kwa Mugalu alikuwa na masenta baki wawili, ulikuwa unatarajia kiungo mshambuliaji mwingine awe ana break line, anafika mpaka kule kwa Mugalu. Kuweka swali jingine kwamba wale masenta baki wawili watafanyaje? Watamuita kiungo kwamba hatuwezekani kucheza 2v2, wawili kwa wawili ni riski, kwa mmoja mwingine lazima aje. Kwa ingefungua space katikati ya kiwanja.
Sawa. Musa Kawambwa, labda tulitazame ama tuitazame aina ya goli ambalo Simba wamefungwa hiyo jana.
Tukirudi kwenye ile tukio lenyewe Ahmed, kilichotokea pale no kila siku ambacho tunasema ni spidi. Yaani walichokuwa wanatumia Platinum jana, kama ulikuwa unamwangalia Banda, Chikwende, ni watu ambao wana kasi sana.
Yeah.
Na sio siri, wachezaji wa Simba especially mabeki ama defense yao ya kati wengi hawana spidi. Tuliwahi kuongea hapa, kuna mtu akasema kwamba alikuwa ni Magoli by the way, alisema beki wa kati sio lazima awe na spidi sana, lakini ukikutana na watu kama wale ndio unakuwa exposed, kwa sababu yule mtu katoka almost katikati ya uwanja,
Yeah.
Yeah.
kampita Onyango, Kampita Wawa. Wawa hakustahili kucheza bodi ya mtu kwa sababu yeye alifuata mwili, hakufuata mpira. Mwisho wa siku easily tu Chikwende, kama umemwangalia jana, yuko kama tambi. Yaani ni mwepesi mno. Unaweza kuwa kuna muda ukasema labda ni dhaifu hivi naweza nikamnani, lakini ni mjanja mjanja sana. So ilikuwa kasi, maarifa, mwisho wa siku good finish, amemalizia vizuri kwa sababu Manula alijitahidi kulibana goli ila yeye akachagua engo
Yeah.
Yeah.
kwamba napiga kule, wewe kama unaweza ifate. So it was a good goal for Platinum, lakini kwa kweli ni mbaya sana kwa Simba. Na haya ndio kila siku tunasema Simba itapokutana na timu hizi ambazo tunaita za Kiarabu, watu kama wale kina Chikwende sio kina nani, wako wengi kweli kweli ambao wana kasi mno.
Yeah.
Yaani moja tu wamekwenda mbele, mbili wamekwenda mbele. Yaani jana nilikuwa sioni passing sana kwa FC Platinum, lakini walichokuwa wanafanya wanajua muda wa kushambuliwa unakuta wako 9 wanakaba kweli kweli.
Yeah.
Alafu muda wa kushambulia unaweza kukuta fumba na kufumbua macho wako 7 kule kweli kweli. Kwa hiyo walikuwa wana mapafu ya kutosha. Huyu Chikwende anatokea kushoto, utamkuta katikati, mara unamwona anapiga kona yeye, yaani alikuwa anafanya kila kitu.
Nafikiri ilikuwa ni lengo lao kupata goli mapema
Yes.
Yes.
kama walivyofanya. Ilikuwa yeah.
Yeah, ilikuwa ni lengo lao na unaona hakuna
Kwa sababu goli la ugenini linaharibu sana. Ilikuwa ni kupata goli alafu
Yeah.
na kulinda.
kufunga duka.